Nashukuru kwa kupata nafasi pia kuweza kuchangia kwenye hili swala la Young Africans kulingana na namna ambavyo wameweza kuintroduce jambo lao. Lakini kuna vitu kidogo vya kujaribu kutafakari kwa sababu complaint zimekuwa nyingi sana juu ya gharama. Gharama, kwa nini Watanzania wengi wanaona kwamba gharama ni kubwa sana kuliko uchumi wa Watanzania? Lakini ni kama vile watu tu wanajaribu kujisahaulisha kwamba kabla ya Yanga kuanzisha kitu chao bado zilikuwepo academy zingine nyingi ambazo zinashughulika na mambo ya kimichezo. Na ukijaribu kuangalia kuna Alliance Sports School, lakini pia kuna academy nyingine nyingi sana ambazo zinafanya mambo ya mchezo, zinachukua wanafunzi, zina shule pale pale pamoja na michezo. Lakini ukijaribu kuangalia gharama ambazo zinatumia hizo shule ni ndogo kuliko hata za Young Africans, lakini watu hawajawapeleka watoto wao kwenye hizo shule, wamekuja complain swala la Young Africans. Shida iko wapi? Lazima pia tujaribu kujifikiria mara mbili kwamba tatizo letu sisi liko wapi. Nadhani kitu kikubwa ni kwamba kwa sababu jambo liko kwenye taasisi kubwa, kwa maana ya taasisi ya Yanga, na Yanga ina wapinzani wao kwa maana ya Simba, kuna namna ambavyo linaanza kuleta complain kwa sababu ni kama vile wanaona kuna vitu ambavyo labda huenda wanaweza wakafaidika navyo na upande wa pili hawajataka kuvianzisha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi hapo za kujaribu kuangalia ni kwa nini limekuwa hit sana mtaani kwa sasa hivi, lakini mimi nadhani kiuhalisia ni kwamba ni jambo zuri ambalo tulikuwa tunataraji taasisi kubwa kama Young Africans, Simba Sports Club zianzishe hizi shughuli au hizi shule za mpira ili kuweza kuhamasisha zaidi vijana wengi kuweza kujiunga na kuweza kupenda mpira wa miguu, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wako katika hizi timu mbili, kwa maana ya Simba na Yanga. Hata watoto wao pia wanatamani wakacheze katika hivyo vilabu. Ikitokea fursa ya klabu kuanzisha taasisi au taasisi kuanzisha hizi school academy, maana yake inakupa urahisi wa wewe mzazi kumpeleka mtoto wako sehemu ambayo unategemea kwamba inaweza ikawa ni rahisi mtoto wako kwenda kucheza kwenye hiyo klabu ambayo wewe unaifikiria kwenye maisha yako, au kwa mtoto wako kwenda kucheza kwenye hiyo klabu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwasupport na kupongeza kile ambacho kimefanyika, na watu wengine waweze kuiga hili, waweze kulifanya kwa ukubwa zaidi. Lakini kitu ambacho naweza nikajaribu kuwashauri Young Africans, wajaribu kufikiria mikoani. Ukiachana na mikoani pia wafikirie namna ambavyo watu wenzetu wa nje wanavyofanya hizo kliniki zao za kuwatafuta wachezaji kuwaweka kwenye academy. Maana yake ni kwamba wasibezi Tanzania peke yake, wajaribu kutoka na nje ya mataifa ya wenzetu jirani na mataifa mengine ambayo kuna vipaji vikubwa sana ambavyo na vyenyewe vimejificha, hakuna opportunity ya kuonekana kwenye mpira. Kwa hiyo Yanga kama ikiweza kutanua mbawa, maana yake wanaweza wakajikuta wanapata wachezaji wengi wazuri kutoka kwenye mataifa mengi ambayo yamekuwa kisoka na yana talent nyingi ambazo zinaweza zikaja zikawasaidia kwenye klabu pamoja na kibiashara pia. Na ukijaribu kuangalia kwa mfano mifano mizuri kwenye vilabu vya Ulaya, wachezaji wengi, so kwa mfano kama ukizungumzia Spain, unazungumzia Madrid pamoja na Barcelona ndio vilabu vikubwa. Lakini ukiangalia Barcelona wana Messi, Messi anatoka wapi? Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba Messi ameenda kumchukua kwenye taifa lingine Argentina kwa akamleta, na anachokifanya ni kitu kikubwa zaidi ambacho huenda hata kwenye ile nchi yao hawana vipaji kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja pia kati ya ushauri ambao unauona unaweza ukaja ukasaidia mpira wa Afrika pamoja na mpira wa Tanzania. Asanteni sana.
Zakhem Sports Arena. Zakhem Sports Arena. Bwana, tunashukuru kwa kutembelea, na mada ambayo ndio ina trend sasa hivi ni ya Yanga Soka. Kwamba idea kwangu mimi, mtazamo wangu, idea ni mzuri ambayo ametuletea da Yanga Afrika. Lakini sasa kwamba watu wengi wanajaji katika kiwango cha fedha ambacho kimefanyaje, kimekusudiwa watu kwenda kujiunga. Ndicho watu wengi wanachojaji, lakini kwamba hicho jambo alilolianzisha ni jambo zuri ambalo halina mushkili, kwa sababu wengi tulikuwa tunalalamika academy hakuna, academy hakuna, lakini leo Yanga Afrika tuletea academy, lakini watu bado wanaenda kufanyaje, wanajadili. Kikubwa kwa nini watu walikuwa wanaongea zaidi kuhusu mpango? Kiwango cha pesa ambacho Yanga Afrika wamekiweka ni kikubwa, kwa sababu mimi naamini watoto wengi wanaocheza mpira na wanaopenda mpira ni watoto ambao wa kimaskini. Watoto wa kitajiri sio watu ambao wanapenda sana mipira.
Kwamba watoto wanajua sasa hivi mpira ni fursa, wako mitaani. Kama hapa tunapozungumza Zakhem Sports Arena, nyuma yangu kuna kituo cha mpira cha watoto. Ushaona? Lakini ukienda pale ada zao ni ada ndogo, lakini kwa sababu hawajulikani. Leo Yanga Afrika ametuletea Yanga Soka kwa sababu Yanga ni klabu kubwa ambayo sasa hivi kila mtu tayari imesambaa. Lakini vituo vipo kama hapa tunapozungumza Zakhem Sports Arena kuna kituo nyuma, lakini kwamba kituo hiki je kinasifika kufika huko? Hakifiki. Lakini kwamba kikubwa ambacho nazungumza mimi, uchumi wa Watanzania ambao wengi wapenda soka, uchumi wao ni uchumi wa hali ya chini. Lakini wazo ni zuri ambalo wamelileta. Lakini je, mtoto ambaye anahitaji leo, mfano mimi mtoto wangu kwamba namlipia ada ya shule English medium 400,000 kwa mwaka. Leo 400,000 kwa mwaka nitakugeuzwa kwa mwezi. Je, nitaweza kumpeleka mtoto wangu kwamba moja kwa moja? Siwezi. Kwa hiyo bado ataendelea kukaa mitaani na kufanya mambo mengine. Kama atatoka kwenye academy ambazo za mitaani ambazo hapo ukienda kwa mwezi shilingi 15,000 mpaka 20,000. Lakini leo Yanga Afrika tunaambua kwa mwezi 400,000. Ni fedha nyingi kutokana na uchumi wetu, kwa sababu nitoke ndo nile. Je, leo mtoto wangu ana kipaji cha mpira na anapenda Yanga Afrika, je, anaweza kwenda kule? Kwamba swali hawezi, kwamba asilimia kubwa watakaye kuwa katika kituo hiko wengi ni wale wenye uwezo. Je, hao watu wenye uwezo wana morali ya watoto wao kwenda kucheza mpira? Hiyo ndo shida ambayo inapokuja hapo. Kwamba je, wao wana morali ya kwenda kucheza mpira au watoto ambao wa wazazi wenye vipato vikubwa kama hivyo? Kwamba asilimia kubwa leo tumeangalia inazinduliwa, Masimani anapiga penati, mtoto kaganda tu kama sanamu pale golini. Unaona vizuri? Ina maana yule mtoto katoka zake huko kaja pale, sawa. Hata sijui kama hata idea yenyewe ya mpira anayo. Kwa sababu hata kuonyesha kwamba alivyokuwa anazindua kupiga penati Masimani pale, kwamba mtoto kakaa vile vile, yani anashangaa watoto wa kimatajiri hao. Unaona vizuri? Kwa hiyo anajua kila kitu, baga nini, kila kitu ndani kipo. Lakini mtoto wa kimaskini anataka apambane, aonekane. Na ndio maana katolea, kuna mtu nimuulizaga maswali, asilimia kubwa leo magwiji wa soka wengi wanatokea katika kanda za kimaskini. Leo tunamzungumzia wale wanaoshindana katika Ballon d'Or. Tukimzungumzia Lionel Messi ni mtoto wa kimaskini, katoka kimaskini, amesaidiwa kwenda Barcelona kwenye akademi yake, leo tunamuona Messi. Je, tukimwangalia Cristiano Ronaldo alikuwa anashindwa hata kumhudumia mama yake, lakini leo tunapozungumza Cristiano Ronaldo ni star. Ni nani? Ni familia ya kimaskini. Yanga kwa swala alilotuletea ni swala zuri, kwa sababu tunataka vitu kama hivi na hata wengine wanatakiwa waige. Lakini uchumi wetu, mimi naomba Rais Engineer Hersi kwamba kiwango kikubwa kingeboreshwa, kwamba hata sisi watoto wetu wa kimaskini waweze kuja huko. Mimi niishie hapo. Kuna taarifa pale.